Mamlaka ya maendeleo ya biashara ya Pakistan na sekta binafsi ya Pakistan wameandaa maonyesho maalum ya uhandisi pamoja na maonyesho kwenye sekta ya afya. Kama mnavyojua, Wapakistani wenzetu wako vizuri kwenye maeneo hayo mazuri mawili, na hasa uhandisi, lakini sio tu, wako pia vizuri sana kwenye masuala ya afya. Sasa wameandaa hayo maonyesho kwa ajili ya uhusiano au mashirikiano kati ya Afrika pamoja na Pakistan, lakini na zile nchi ambazo tunasema ni katikati ya Central Eurasia. Bendera hizi hapa ndo nchi zote ambazo maonyesho haya yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huo ushirikiano wa kibiashara unatokea. Kutokana na hilo, bidhaa ambazo zitakuwa zinaonyeshwa kule au maonyesho haya yatahusisha bidhaa za Pakistan za uhandisi, ikiwa ni pamoja na bidhaa nzito, lakini pia za kati na nyepesi, na huduma za afya ikiwemo dawa, vifaa tiba na vifaa vya upasuaji. Bidhaa kubwa ambazo zinaonyeshwa katika maonyesho hayo zimo mashine za kilimo, zana za kilimo, mashine za umeme za aina zote, vifaa vya ujenzi, bidhaa za chuma, vifaa vya usalama ikiwa ni pamoja na madini, dawa, vyombo vya upasuaji na vifaa tiba, feni na vifaa vya ujenzi kwa vifaa vya majumbani na ofisini, magari ikiwa ni pamoja na matrekta au tingatinga pamoja na malori. Kutakuwepo pia maonyesho ya kemikali mbalimbali katika ujenzi, masuala ya marumaru, lakini pia madini, simu za mkononi, vipandikizi na vifaa vya kupikia nyumbani, vifaa vya kuandika na karatasi, vifaa vya mpira, vyombo vya plastiki, samani mbalimbali, mavazi, bidhaa za michezo, vyombo vya muziki, vipodozi, vito na bidhaa na huduma mbalimbali. Takriban waonyeshaji 250 na ambao ndio wenye viwanda na watengenezaji kule wa Pakistan na wawakilishi wao kutoka mashirika husika ya kibiashara watakuwa katika maonyesho hayo. Shirika lao ambalo linaandaa hii itapanga ziara ya viwandani kwa wanunuzi wa kigeni au kwa wale ambao watakuwa wamekwenda kule kwa ufuatiliaji wa mikutano na maonyesho hayo. Wafanya biashara, wanunuzi wakubwa wa mashirika mbalimbali, wawe binafsi, wawe ni serikali, wawakilishi wa mashirika kwa kukuza biashara na mamlaka udhibiti za serikali ikiwemo kutoka Afrika Mashariki na Tanzania wanatarajiwa kuhudhuria maonyesho hayo. Nitoe wito kwamba maonyesho haya kidogo ni maalum na yametengenezwa kwa namna ambayo yanatafuta ule uwekezaji, kwamba sisi wafanya biashara hasa wa Tanzania na wale watu ambao wote wanajitahidi wangependa kuweza kushirikiana na wafanya biashara wa Pakistan, nitoe wito kwamba ni muhimu sana wakaona huu muhimu kwenda kwenye maonyesho haya, kwa sababu serikali ya Pakistan imeweka mazingira ambayo yatawezesha mazungumzo na yatawezesha ushirikiano kwamba hawatarudi bure wakienda wamejiandaa. Na ndio maana tunatoa hizi taarifa rasmi kwenye vyombo vya habari viweze kufikia watu wetu na watu wetu wazifanyie kazi, ili wale wafanya biashara ambao ni sahihi waweze kuja hapa Chemba au tuweze kuwasiliana ili tuone namna ambavyo wanaweza kwenda huko na kushiriki maonyesho haya. Kwa hiyo washiriki kutoka Tanzania na ukanda mzima wa Afrika Mashariki wanaovutiwa kushiriki maonyesho haya wanaweza kujisajili katika tovuti ambayo nitawapa hapa, ipo, na taarifa zinazohusiana na visa pia zimetolewa hapa. Na bahati nzuri wenzetu wa Pakistan katika masuala ya uviko wanasema ni vizuri uchanje au ni vizuri upime PCR testi saa 48 kabla hujapanda ndege. Kwa hiyo sio masharti magumu, ni masharti ambayo tumezoea kwa utaratibu wa Wizara ya Afya, Nitoe wito kwamba wale ambao watapendezewa kuja waweze kuja, waweze kujisajili na tuone the way ambavyo tunaweza kufanya ili waweze kuhudhuria matukio haya mawili ya kibiashara ambayo ni makubwa sana kule Pakistan, hamna mfano. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kwa juhudi hizi ambazo tumekuwa tunazifanya, kumekuwepo na ongezeko la biashara kati ya Tanzania na Pakistan. Kwa mwaka huu tu nadhani tumeuza vifaa au goods karibia dola milioni 60 na milioni 58 tulizopeleka kule, lakini wao wenzetu wameleta milioni 67.5 za dola, na jumla sasa kwa Julai to December mwaka jana, ukichukua statistics hiyo au data hiyo, ni kwamba utakuta tayari kuna biashara imefanyika dola milioni 125 kwa wakati huo. Hili ni jambo zuri kwa sababu graph hii inapanda. Sasa kama biashara kati yetu na wao inapanda, na utaona kwamba wao wameuza 67 milioni point 5, sisi tumeuza 58.9, kidogo zinawiana, zinakaribiana, na hiki ndicho ambacho tunakitafuta katika biashara ya kidunia. Balance of trade ni jambo muhimu sana. Ninaamini kama tukiendelea hivi tutaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba tuweze kuhudhuria, wafanyabiashara wetu waweze kuhudhuria maonyesho haya ili tuweze kuchukua nafasi hiyo. Sasa maonyesho haya yatafanyika ya engineering na healthcare yatafanyika tarehe 25 hadi 27 Februari. Tunaweza kusema tuna mwezi mzima wa kuweza kujiandaa, tuna mwezi mzima wa kuweza kukaa vizuri tuweze kuutumia. Narudia na kurudia kwamba wenye viti wetu kule mikoani, watendaji wetu kwenye matawi yote ya TCCIA waweze kuwa mobilize wafanyabiashara wetu, waweze kuwa mobilize wawekezaji wetu wenye viwanda, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye biashara, ili tuweze kuchukua nafasi hii ya watu wetu kwenda kule na kuzungumza na wafanyabiashara wenzao. Lakini kuna pia onyesho lingine ambalo lenyewe liko karibu kidogo la tarehe 4 hadi 6 ambalo ni Women Entrepreneurs Expo. Sasa hili ni la akina mama. Kwa hiyo wale wakina mama wote ambao ni wajasiriamali, kuna maonyesho hapa ambapo mtapata fursa ya kubadilishana mawazo na kupata ujuzi kama wakina mama katika ulimwengu wa kimataifa. Nayo ni onyesho ambalo litakuwepo kama nilivyosema tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa pili. Nitoe wito kwamba kwa wale ambao wataguswa na wataona kuna manufaa kwao, basi tuweze kuwasiliana kama chemba ili tuweze kuwapa maelekezo zaidi.
I want to first of all thank the Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture President, Mr. Paul Koi, for inviting me to the chamber for this very important press conference. The press conference is, the President just briefed you, is about two exhibitions. One is for women business, women of Pakistan. They are holding an international exhibition from 4 to 6 of February in a city called Lahore in Punjab province. It is in the middle of the country. And another big event is for Africa and also six of our landlocked neighbors in the northwest. We call them Central Asian Republics. That will be from 25th to 27th of February. And the major focus of that exhibition is engineering and healthcare. President Mr. Koi just said, Pakistan, Tanzania trade, the only chance and potential is to go up. And we have done well in the last 6 months. We have crossed 125 million US dollars, around 68 million US dollars Pakistani exports to Tanzania, and around 60 million US dollars Tanzanian exports to Pakistan. We are a 220 million population, the fifth, sixth largest population in the world.
And we are only 2,900 nautical miles from Dar es Salaam port to Gwadar port or Karachi port in Pakistan. And it is just along the Indian Ocean coast. You go north from Dar es Salaam, you will only reach Pakistan. Keep going north and you will reach Pakistan, inshallah. It takes only 12 days of direct shipping. And with these few words, I want to welcome you all to Pakistan. It is the beginning of the year, so I also want to take the opportunity to wish you all a happy new year 2022 and beyond. Thank you very much.